فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, ipo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au wanazuoni wanaokubalika juu ya kuwaoa ahlul kitab? Na bila shaka ahlul kitab kama inavyojulikana ni watu waliopewa kitabu kabla ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na inajulikana wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi na Manasara. Kwa kweli kuhusiana na kuwaoa wanawake wa watu wa kitabu imekuja nas au andiko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imehalalisha kuwaoa wanawake wa watu waliopewa kitabu kabla ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yani Mayahudi na Manasara. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha kuolewa washirikina, wanawake wa kishirikina, na vile vile kuwaoza wanaume wa kishirikina, lakini baadaye akasema kwamba wanawake wa watu waliopewa kitabu ni halali kwetu. Kwa hivyo hawa wakatolewa katika jumla ya washirikina. Katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, kama alivyosema kwanza, alyawma uhilla lakum at-tayyibat, leo mmehalalishiwa vyakula vilivyokuwa vizuri, vilivyokuwa vyema, vilivyokuwa havina madhara. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliokuwa wamepewa kitabu kabla yenu ni halali kwenu. Wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu nyinyi ni halali kwao. Wal muhsanatu minal mu'minati, na wanawake wanaojisafisha, kwa maana waliokuwa wanajitakasa na machafu, wanawake waliokuwa wasafi wanaojitakasa na machafu miongoni mwa wanawake wa kiumini. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na vile vile wanawake wanaojitakasa wasafi, wanaojitakasa na machafu miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu. Idha ataitumuhunna ujurahunna, ikiwa mtawapa malipo yao, na hapa inakusudiwa mahari yao. Muhsinina ghaira musafihina wala muttakhidi akhdan, yani mkiwa mnatafuta ndoa ya kujitakasa na machafu, sio kwa ajili ya kufanya yani mapenzi nao bila ya ndoa, wala kufanya marafiki katika wao, kuwafanya marafiki bila ya ndoa. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kuwaoa wanawake waliopewa kitabu kabla yetu, Mayahudi na Manasara. Lakini maulama wamesema kwamba hapa wanaotakiwa kuolewa katika wao imetajwa kwamba walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, kama ilivyotajwa walmuhsanatu min almu'minat. Na hapa almuhsanat, wenye ilmu wanasema inakusudiwa waliokuwa wanajitakasa na machafu, wanajihifadhi heshima zao, sio wanawake wazinifu wasiojihifadhi, wasiojitakasa. Wale haifai kuwaoa, iwe ni katika waumini au wasiokuwa waumini, kwa maana waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Haifai kumwoa mwanamke mchafu waliokuwa hajitakasi na machafu, hajilindi heshima yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja wazi wazi hapo walmuhsanatu minal mu'minati, na ni wanawake waliokuwa wanajilinda heshima zao, wanajihifadhi na machafu katika waumini na vile vile katika waliopewa kitabu kabla yetu. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya kwanza muhimu kabisa, imetajwa wazi wazi na kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhalalisha kuwaoa hawa wanawake waliopewa kitabu kabla yetu. Vile vile wenye ilmu wanasema kwamba aya hii imeteremka wakati Utawala katika bara Arabu yote ulikuwa ni wa Kiislamu, kwa sababu aya hii ni miongoni mwa aya mwisho za mwisho zilikuwa zimeteremshwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakati tayari Uislamu umeshaenea katika bara ya Arabu. Kwa hivyo Waislamu katika hali hiyo walikuwa ndio wanaohukumu, na walikuwepo waliokuwa miongoni mwa Mayahudi na Manasara katika bara ya Arabu, na wote walikuwa chini ya dola hiyo ya Kiislamu. Na wakati huo ilikuwa bado Waislamu hawajatoka nje ya bara ya Arabu. Kwa ajili hiyo wanasema aya hii ilikuwa inahusu zaidi wale wanawake wa waliopewa kitabu kabla yetu katika bara ya Arabu, yani bara la Waarabu, kwa maana nchi zote zilizokuwa wakati ule chini ya dola ya Kiislamu ambazo zilikuwa sio nje ya bara la Waarabu. Na hiyo ni kwa sababu wanasema ikiwa wanawake hao watakuwa chini ya hukumu ya Kiislamu, basi bila shaka Muislamu atakuwa ana nguvu zaidi katika kuwalea Kiislamu watoto wake na katika kuwadhibiti tabia zao na malezi yao. Na bila shaka wanasema hikma ya kuruhusiwa Waislamu kuwaoa wanawake wa waliopewa kitabu ni kutaka kuwashajiisha kukubali Uislamu, kwa vile wanapokuwa na maingiliano na Uislamu na yakapatikana mahusiano ya ndoa, basi bila shaka wanaweza kuathirika wanavyoona Uislamu na uadilifu wake na maadili yake mema, na hilo likawapelekea kuvutika na Uislamu na wakaukubali na wakaslimu. Kwa hivyo hikma ilikuwa ni kutaka kuwashajiisha kuja katika dini ya haki, na kwa vile wao wako karibu zaidi na Uislamu, kwa vile wameletewa kitabu kabla ya hapo, na katika kitabu chao kuna mitume ambayo ndani ya Qur'ani vile vile imetajwa. Kwa hivyo wakiona kwamba Uislamu umekuja kukamilisha dini ya Mwenyezi Mungu na watume wote waliotangulia wanakubalika katika Uislamu, na maadili ya Uislamu yanakubaliana na yale ambayo yamekuja katika vitabu vyao vilivyokuwa sahihi, vilivyokuwa yani yaliyokuwa sahihi haijabadilishwa ndani yake, basi wanaweza kushajiika wakaingia katika Uislamu. Ama inapokuwa hawa ahlul kitab wapo nje ya utawala wa Kiislamu, wapo katika utawala wao na Waislamu wapo katika ugeni huko katika nchi zao, hata ikiwa watakuwa ni raia, lakini hukumu iliyopo si ya Kiislamu, ni ya hao waliokuwa si Waislamu. Katika hali hii wanasema wenye ilmu, kuna hatari kubwa ya kama mwanamke atakuwa ana nguvu zaidi katika kuwalea watoto wake kuliko hata huyu Muislamu, kiasi kwamba atakuwa anajitahidi kuwalea katika dini yake. Na vile vile kumbukwe kwamba kuna uhai na mauti. Mtu yoyote anaweza kumfika mauti kabla ya mwingine. Kwa hivyo ikiwa huyu mume atatokezea amekufa, bila shaka mwanamke aliyekuwa si Muislamu atajitahidi zaidi kuwaelea watoto wake katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Na kwa kweli haya yametokezea kwa watu wengi waliokuwa wameoa katika nchi za Ulaya au za Marekani, halafu wakaachana na wake zao, wameshindwa kabisa kuwachukua watoto wao, bali wameshindwa hata kuwalea Kiislamu kama wanavyotaka, na matokeo yake baadaye watoto wale wamegeuka kuwa Wakristo, wamegeuka kuchukua dini iliyokuwa si ya Kiislamu. Kwa hivyo katika madhhabi yetu, fatwa ya mufti wetu mkuu Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, anasema haifai Waislamu kuwaoa wanawake wa ahli kitabu katika nchi zao ikiwa Hawatowachukua wakaja nao katika nchi za hawa za Kiislamu na wakabaki huku, basi kuoa kule kule na kukaa huko huko itakuwa haifai, kwa kutokana na haya ambayo tumetaja ya kwamba dalili inaonyesha kwamba pale ilikuwa wanashajiishwa ahli kitabu kukubali Uislamu katika mahusiano ya ndoa, na ilikuwa katika bara la Arabu wapo hawa Mayahudi na Manasara, na kwa hivyo wao ndio walikuwa walengwa na kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa inaruhusu kwa hikma hiyo ya kutaka kuwashajiisha waingie katika Uislamu. Lakini hikma hii haipatikani au inakaribia kukosekana ikiwa mtu ataoa katika nchi zao, hususan ikiwa kama tunavyosema wanawake wenyewe wamekuwa sio wanaojitakasa. Bila shaka hata katika nchi za Kiislamu, hata katika Uislamu kama tulivyosema, akiwa mwanamke hajitakasi na machafu, si mwanamke mwenye kuheshimu heshima yake, basi hata ikiwa Muislamu anakatazwa kumuoa seuzi alikuwa si Muislamu. Kwa hivyo hayo yanapaswa kuzingatiwa katika hukumu hii. Imekuja aya kuhalalisha, lakini kuna masharti baadhi yake yamefahamika kutokana na aya yenyewe, kwa vile wametajwa kwamba ni wanaojilinda heshima zao, wanaojitakasa na machafu, na mengine ni kutokana na ijtihadi za maulama kama hayo ambayo tumeeleza. Vile vile lizingatiwe jingine muhimu ambalo pia amelitaja Samah Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah katika fatwa yake, nayo ni kwamba watu wasikimbilie kuoa wasiokuwa Waislamu wakaacha kuoa wanawake wa Kiislamu wakabakia wajane wao wakapendezwa zaidi na wasiokuwa Waislamu, hata katika nchi za Kiislamu, wakiwa hao Manasara au Mayahudi wamo katika nchi za Kiislamu. Na hili kwa kweli limepigwa mfano na sira ya khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Alipokuwa Umar bin Khattab amir al-mu'minin radhiyallahu anhu, basi baadhi ya masahaba ambao walioa hawa wanawake wa ahli kitab kwa mujibu wa ruhusa iliyotolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwanasihi kwamba wawaache. Taban katika hao ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu alimuoa mwanamke katika ahli kitab, akamwandikia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwamba muache, mpe talaka mwanamke huyo. Akamjibu Hudhaifa radhiyallahu anhu kwa Mwenyezi Mungu kanihalalishia, wala mimi sipendi kumwacha, kwa nini muache? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamjibu tena, akamwandikia akamwambia, ewe Hudhaifa, wewe ni sahib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ninahofia kwamba watu kwa sababu yako wewe watakimbilia uzuri wa wanawake wa ahli kitabu wawaache wanawake wa Kiislamu wajane. Kwa hivyo nakutaka nakupa nasaha kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba barua yangu hii usiitue baada ya kuisoma, ila umwache huyo mwanamke. Na kwa kweli bwana Hudhaifa bin al-Yaman alipoipata barua hii ya pili, kweli aliamua kumwacha mke huyo kwa sababu ya kuitikia wito wa Amiri Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na hiyo kama alivyoonyesha Umar ni njia ya kuuziba mlango wa uharibifu, kwa sababu ingawa limeruhusiwa, lakini huyu kwa vile alikuwa ni kiongozi na ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na hofia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wasije watu wakamuiga wakakimbilia kuoa wanawake wa ahli kitab wakaacha wanawake wa Kiislamu wawe ni wajane. Kwa hivyo kutokana na hayo na aliyotangulia, inafaa watu wazingatie kabla kukimbilia kuwaoa ahli kitab. Kwanza kama tulivyosema, wawe wanawake wanaojitakasa na vile vile iwe wapo katika hukumu ya Kiislamu kiasi kwamba Akikadiria Mwenyezi Mungu kufarikiana, basi watoto watakuwa na baba mtu, ikiwa yule mwanamke hakusilimu, na kwa hivyo yeye katika nchi yake atakuwa ana uwezo zaidi wa kusimamia malezi ya watoto wake, tofauti na ikiwa yeye yupo katika nchi ya mwanamke aliyekuwa si wa Kiislamu. Wallahu a'lam.